Kutana na Dr. Harun Njago pamoja na mkewe Lois. Kwa pamoja unaweza kuwaita The Hayce Family.
Hi guys, Hayce Family here and welcome back to our channel.
Wana YouTube channel yao yenye jina hilo hilo, yani The Hayce Family. Wanatokea nchini Kenya, lakini makazi yao kwa sasa ni nchini Switzerland. Harun ni daktari bingwa wa mfumo wa fahamu na mishipa, neurologist, na mkewe ni muuguzi. Wote wamesomea nchini Ujerumani. Ukienda kwenye channel yao ya YouTube utakutana na video nzuri zikionyesha wakisafiri katika nchi mbalimbali wakiwa na binti yao Zuena. Kwa haraka tu ukitazama maisha yao utaona upendo mwingi umewazunguka na pia wakiwa wamefanikiwa sana. Hata hivyo haikuwa rahisi. Wamenisimulia maisha yao. Kwa ufupi, wamepitia msoto mzito, tena wakiwa katika nchi ya ugenini Ujerumani. Dharau na ubaguzi ni kitu walichokutana nacho kila jua lilipochomoza. Waliwezaje kufanikiwa? Ungependa kusikia stori hii ya The Hayce Family? Tafadhali ungana nami. Mwana SNS naungana na Lois pamoja na Harun. Ni mtu na mke wake, wapo Switzerland lakini ni kutoka nchini Kenya. Wana channel yao ya YouTube inaitwa The Hayce Family. Nimekuwa nikishare mara moja moja wakionesha vacations ambazo wanazifanya Uturuki na sehemu zingine. Switzerland mara ya mwisho walituonesha kwenye ile kambi camp fulani hivi amazing sana na vitu vingine. So niko nao hapa, wamepitia mambo mengi, haso nyingi sana, lakini kwanza nataka kila mmoja aseme anafahamu. Harun, wewe ni daktari wa
Mimi kazi yangu ni neurologist. Nashughulika sana sana na magonjwa ya kichwa na magonjwa ya nerves. Sana sana ugonjwa kama migraines, Parkinson, dementia, stroke, mambo kama Guillain-Barre syndrome. Sasa hayo ndio magonjwa nashughulika nayo na hayo ndio magonjwa natibu.
Okay. Na Lois, wewe ni nurse, eh?
Yeah, mimi ni nurse wa kawaida.
Aha. Mnafanya kazi hospitali moja?
Yeah. Hapana, wakati tulikuwa tukisoma, nikisomea unursing na yeye akisomea udaktari, hapo ndo tulikuwa tunafanya kwa hospitali moja. But baada ya kumaliza, mi kumaliza shule na yeye kumaliza shule yake udaktari, kila mtu nikapata kazi hospitali nyingine na yeye akaenda kwa hospitali nyingine. Tulikutana,
Tulikutana njiani tukielekea, huyu alikuwa anaelekea chuoni mwake, mimi nilikuwa naelekea kazini. So tukakutana kwa basi, ndo kumuona nikagundua huyu ni anakaa kama Mkenya hivi, ndo nikamuongelesha na tukajuana hapo, na sasa story ikaendelea hapo.
Ah, okay. Ilikuwa mwaka gani?
yeye alikuwa ameniona
Huo ilikuwa 2011 actually.
I think 2013, 2011.
2011.
Nilipata tu nimesimama hapo kwa stage ya mabasi ya. Nimesimama hapo na ngojea basi langu la kunipeleka hospitali. Basi sasa sikuwa sure ni basi gani nitatumia kwa sababu mabasi ni mengi na nilikuwa nimechelewa. So nikamwona hapo amesimama. Sikutaka kumwangalia kwa sababu nilikuwa nimeshaambiwa ukikuja Ulaya usishughulike na wanaume wa Kiafrika. Hao ni wabaya sana. Yeah. So sikutaka kumwangalia kabisa kabisa. Ndo akakuja mwenyewe kunifuata. Ndo akaniuliza waitwa nani?
Yeah.
We ni Mkenya? Nikamuuliza kwa nini umejuaje mimi ni Mkenya? Akaniambia but hiyo sweta umevaa hiyo ya Kikenya Kenya hivi. Nikamchukia kwanza hiyo siku.
Sasa aliniuliza njiani ya kwenda kazini kule, mi nikamwonyesha njiani ya kwenda kwangu. Sasa ndo mambo ikaendelea hapo.
Nikamchukia kuanzia hapo.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye hakuwa anataka kunionyesha kwenda kazini, but alikuwa ananionyesha pali anaishi nyumbani. So hapo nikaona ni mkora.
Ikawaje ukamsamehe na mkaanza walau kuwasiliana na urafiki kidogo kidogo?
Akanipatia namba yake, but mi sikumpatia namba yangu.
Kwa sababu nilijua atanisumbua. So nikamwambia no, mi ndo nilichukua namba yake. Alinipatia namba yake kwa sababu mi sikuwa nataka kumpatia yangu. So mi nikachukua yake nikatupa karatasi. Akaniambia, tukitoka kazini tukutane basi, tuchukue basi la jioni pamoja, tuende zetu nyumbani pamoja. Nikasema huu Batu ananikalia mkora mkora somehow. Nikajichelewesha kazini ndio yeye achukue hilo basi la kwanza, mimi nichukue la pili. Na ndio hivyo nilipoenda kwa stage sikumpata, nikafurahi, nikachukua basi langu nikaenda zangu. Tukapoteleana hapo, hatukuwahi onana tena mpaka 2013.
2013.
Miaka miwili hapo ikapita.
Miaka miwili.
Ikapita, sikutaka kumuona, hakunipata kwa sababu hana namba yangu. Mi nikakuwa na mahusiano yangu na yeye pia akakuwa na mahusiano yake na mzungu wake, mi nilikuwa na mzungu wangu. Maisha yetu yakaendelea yani kama kawaida, but alikuwa bado anajaribu kunitafuta tafuta kwa Facebook, Instagram.
Alafu ile wakati alikuwa na mtihani wake wa UNAS.
Yeah. Yeah.
Sasa alikuwa anajua mimi ni daktari na mimi najua mambo mengi sana ya medicine. So akanitafuta Facebook tena akaniandikia, akaniuliza kama naweza msaidia na maswali kadhaa.
Yeah.
Ndio nikamsaidia akapita mtihani vizuri, alafu sasa tukapendana, tukaoana na maisha ikaendelea hapo.
Haya, nafahamu kwamba kila mmoja alienda Ujerumani kwa njia yake mwenyewe. Nataka nianze na wewe Lois kwanza, ulifikafikaje Ujerumani?
Hey. Kwangu it's a long story kwa sababu mimi kuanzia nikiwa mtoto nilikuwa na ile ndoto ya kuwa wanaitwa nani hawa wa kufanya kazi ya ndege, cabin crew hao, ama kukuwa nurse, kukuwa muuguzi, ni muuguzi eh?
Oh. Yeah.
Nurse. Nilikuwa napenda sana yani kuserve watu, yani kuhudumia watu. Nilikuwa napenda sana nikiwa mtoto mdogo. Saa nyingine nilikuwa natengeneza kofia ya nest, yani nilikuwa napenda sana hivyo. Alafu ndo babangu akaniambia, but wewe I think wewe unaweza kuwa nurse mzuri ama unaweza kuwa cabin crew mzuri. So mi kwa kichwa changu nikiwa mdogo nili grow up kujua mimi lazima nikuwe nurse ama nikuwe cabin crew, nafanya kwa ndege, na serve watu chakula na vinywaji kwa ndege. So ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, nikakuwa natamani. Wakati nilimaliza shule nikaingia tu nikaanza kusoma hizi languages, hizi lugha. Nikafanya Kifaransa, alafu nikaona Kifaransa kuongea ilikuwa afadhali, but kuandika ilikuwa ngumu sana kwangu. Nikasema hapa sitoboi. So nikakuja siku moja nikasoma article inasema Ujerumani wana wazee wengi kushinda watu wadogo.
Kuzidi vijana.
So wanataka watu wa kusaidia wazee, na sana sana wanataka manesi. Sasa nikasema hapa lazima nisome lugha sasa. Ndio nikajipeleka mwenyewe shule ya lugha, nikaanza tu kusoma pole pole. Then alafu pia nikaenda kwa website fulani ya kutafuta kazi Ujerumani. Bado nilikuwa mdogo hapo, nilikuwa miaka kama 17 hivi, nilikuwa nimeshamaliza high school.
Okay.
So luckily nilipoenda kwa mtandao, kitambo tulikuwa tunatumia ile Yahoo, unakumbuka ile Yahoo chat ile?
Yes.
Hakukuwa na hizi WhatsApp ama nini. So nikaona jamaa mmoja ameniandikia akaniambia, we msichana, we ni mzuri sana, unafanya nini hapa kwa mtandao? Nikamuuliza, mbona unaniuliza hivyo na mimi niko na shughuli zangu? Nikamwambia, mimi najaribu kusoma Kijerumani na pia natafuta kazi Ujerumani. Akaniambia basi uko on the right hand. Mimi sasa kazi yangu ni kupeleka watu Ujerumani. Nikasema tu Mungu wangu ameshuka, yaani ni kama Mungu alisikia maombi yangu.
Aha.
But sikuwa sure kama kweli anafanya hiyo kazi, kwa sababu unajua kuna hawa con wengi sana ya.
Wanaambia watu upatie pesa fulani tutafutie visa za kwenda nchi za Ulaya, unaona? So tuka exchange contact, akaniambia atanisaidia kwenda Ulaya, yeye anafanya na hiyo kampuni nini nini. So nikaandika details zake, tukapoteleana. Ndio siku moja akanipigia akaniuliza, uko sure unataka kwenda Ujerumani, kuna kazi? Nikamwambia yeah, why not, ofisi zenu ziko wapi? Ndo akaniambia njoo Nairobi, na ujue Nairobi na Mombasa ni mbali sana.
We kwenu ni Mombasa?
So njoo kwetu si Mombasa, but nililelewa Mombasa.
Ah, okay.
Wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi Mombasa. So nikatoka, nikachukua basi nikaenda Nairobi. But kimungu mungu, kwa sababu nilikuwa nasema mara huyu mtu simjui, mara ni uwe ama nifanyie vituko, unaelewa? But nikasema since ni kwa ofisi, najua kuna watu wengine ndani ya ofisi, so nitaenda. But kama ni nyumbani kwake siendi. So nikaenda nikapata kweli ni ofisi ya kawaida, wako satisfy kufanya hizo kazi nini nini. Wakaniambia niandike story yangu ndogo, nipige picha na ndio wakaniambia wao wanapeleka wasichana age yetu below under 21 kufanya kazi ya kuangalia watoto wadogo. Inaitwa ngaji au pair, sijui kama unaijua au
Pia.
Hapana.
pair. Yeah, inaitwa au pair, au pair.
Oh, okay.
Hata ukienda kwa Google ukiandika au pair in Switzerland, au pair in America, au pair in Deutschland, unapata kuna hizo kazi. Kazi yangu ni kuangalia mtoto au watoto wadogo, kucheza na wao, na ilikuwa ni kuongelesha Kizungu kwa sababu wazazi wao walikuwa wanataka mimi niongee na wao Kizungu.
Acha niongezee kidogo.
Ehe, ehe.
The reason why huku Europe kuna hiyo au pair services ni kama mtu anakuja from a different country, alafu anaangalia watoto kama wazazi wanaenda kazini, because huku Europe kuweza kuandika ama kuajiri mfanyikazi yule anaangalia watoto, anaangalia masilahi ya nyumba ni very expensive. Yeah, so that's why wanachukua watu from different countries, alafu wanawaajiri kazi, wanawalipa a little bit lower kushinda vile wangelipa European, because huku Europe the minimum wage ile unaweza lipa mtu, let's say an example of Germany, it's €10 per hour.
Yeah.
Ay.
So ukiajiri mtu ametoka European country umulipe €10 per hour, hiyo ni pesa mingi sana. So most of the people hawezi afford.
Yeah.
So that's why serikali inakubali watu watoke from different countries, Africa, Asia, different continents, wakuja waangalie watoto wao. Yeah, alafu through that kuangalia watoto wao wanalearn pia lugha ya Kijerumani na wanalearn pia utamaduni wa Kijerumani. Alafu from there wakishamalizana na hiyo kazi, mostly ni only for one year.
Yeah.
One year ikiisha, either urudi kwenye nyumbani ama utafute njia zingine za kubaki.
Za kubaki.
Ah. Kwa hiyo wanakuwa hawajakuajiri hapo manake.
So mi kazi yangu mwaka mmoja.
Wamekuajiri tu only for one year, mwaka mmoja tu.
Ah, okay. Lakini ni cheap.
But
Okay.
Ni cheap
ni kama kazi za, ni kama inaitwangaji nyumbani, kazi ya kuangalia watoto au wafanyikazi,
wafanyikazi.
Okay.
House.
Dada wa kazi nani, yeah.
house dada wa kazi. But sasa Ulaya kama we ni kwa watoto, ni watoto peke yake, hakuna kufua, hakuna kupiga pasi, hakuna kufanya kazi nyingine za nyumba. Kazi yako ni kuangalia hao watoto peke yake.
Ah.
But unaweza pata boss katili anakwambia uoshe nyumba, uwapikie watoto, uoshe vyombo, upeleke mbwa nje aende choo. Yani unaweza pata mtu anakufanyisha hizo kazi zote, which is against the law, unaona?
Ah, okay.
So mimi nikapata familia ina watoto wanne na mbwa mmoja. Yeah, so ilikuwa kazi, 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 hakuna kulala, kazi.
Ah. Ah.
Ilikuwa kweli kazi, kwa sababu alafu sasa nje ya kuja huku wanakulipia tikiti ya ndege nusu, wewe unalipa nusu, alafu nusu unajilipia, unaona?
Oh.
So mi nikachanga pesa zangu nikajilipia visa, wana process kila kitu, visa kila kitu, makaratasi, hata passport na kila kitu wanakusaidia kutafuta. Na ukienda kwa embassy haunyimi kwa sababu ana work na embassy, so unapata visa direct.
Yeah.
So mi nikapata visa yangu nikakuja, nikija nyumbani nikapigwa na shock. Kwa nini? Walikuwa wameandika watoto wawili na kumbe wao ni watoto wanne na mbwa mmoja. Mi mwenyewe naogopa mbwa, siwezi, yani nikiona mbwa nakimbia.
Mbwa papi ama makubwa yale?
Alikuwa ni puppy. Unajua sasa puppy shida yao ni hawana adabu, wanakojoa kila pahali kwa nyumba, unajua.
Yeah.
So lazima namfuata kila pahali, akikojoa anapanguza, anakojoa kwa viti.
Yeah.
Kazi yangu ilikuwa ngumu sana. Ikafika pahali huyo mama nikamwambia lazima wanunulie Pampers, kwa sababu huku kuna maduka ya mambwa pia, unaweza pata Pampers, unaweza pata fulana, kuna baridi, wanavalishwa, unaona.
Mm.
So nikakuwa namvalisha Pampers, but yule mama akija anakasirika, ninaambia kazi yangu kwani ni nini, unaona. So hapo ndio mwanzo wa mateso ulianza.
Ah.
Yeah.
But by the way, madada wengi sana wale wako Europe, Ujerumani ama Switzerland wamekuja na hiyo njia
Na hiyo njia
Oh,
hiyo ya
80% wamekuja na hiyo njia ya au pair.
okay.
Yeah. Unaweza pata familia mzuri wa kutreat vizuri sana kama mtu wao, but unaweza pata familia ikutreat kama, naweza sema nini sasa, yaani kama mimi nilikuwa nalalishwa chini kwa nyumba for example, haikuwa na dirisha la kawaida la kuleta mwangaza, ni kama kashimo kale kawafungwa, si unajua hakuna.
Mm. Ndio ulikuwa unalala humo wewe?
Nilikuwa nalala humo, nakwambia maisha yalinipiga kunipiga, yani nilikuwa nalia kila siku, nataka kurudi nyumbani.
Ah.
Babangu ananiambia rudi, basi sasa nikiangalia nitarudiaje tena nyumbani, vitu zangu nimeshapeana, nimeshaambia watu, mpaka umeshafanya party, unaenda zako Ulaya.
Huko wanajua una maisha mazuri.
Ilikuwa we maisha mazuri, na nilikuwa napatiwa shilingi euro 250. Hiyo euro 250 nijilipie shule ya lugha Kijerumani, nilipe tikiti yangu ya, kuna hii inaitwaje, kadi ya mwezi ya train.
Yeah.
So nijilipie mwenyewe, nabaki na kama 120 ya hiyo ndo nijinunulie vitu zangu,
Hiyo ndio jinunulie
Ah.
mafuta. Maisha yalikuwa mabaya kusema kweli. Mimi nilikuwa na the worst experience kama au pair.
Ah.
ya kwanza
Yeah, hiyo ni familia ya kwanza, nilikaa nao miezi 3 peke yake.
Lakini miezi mitatu ilikuwa migumu sana.
After miezi migumu, kuna wakati nilizimia, niliamka tu yeah, nilitoka huko chini bali nalala kwa sababu hakuna hewa mzuri, unajua
Ah. Kama shimoni.
kama shimoni kwa basement huko. Nikapanda juu, venye nimepanda juu nikazimia, nikaanguka tu hapo kwa floor juu.
Ah.
Ndio ile mama wa kuosha, kulikuwa na mama wa kuosha, ndio akanipata hapo, akanipeleka hospitali. Nikipelekwa hospitali wakasema damu yangu iko chini sana, sina damu enough, unaona,
Mm.
ya kutosha
ya kutosha, kwa sababu sikuwa nakula vyakula vya damu, mboga nini. Nilikuwa nakula mikate yangu na ficha huko chini, kwa sababu ile fridge inaitwaje fridge?
ya friji.
Fridge Kiswahili ni fridge, ah?
Ni friji tu. Yeah. Friji. Friji tuna.
Ilikuwa imewekwa, can you imagine, ilikuwa imewekwa alarm.
Ukifungua wanasikia kule.
Ha? Ukifungua tu hivi,
Wachoyo.
mama yashuka mbio, watoto nashuka mbio, wafanya nini kwa fridge? Wafanya nini? You know, like it was really hard, really really hard for me.
Ah, wachoyo hivyo.
Mpaka nikaanza kujiuliza, baba wa hii nyumba ni engineer, wao wanatengeneza mabarabara na manyumba, mama alikuwa mwalimu, hao ni watu wana pesa Ujerumani, unaelewa?
Yeah. Mm.
But maisha yenye nilikuwa napitia Majirani walikuwa wananihurumia tu sana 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 sana.
Oh.
Yeah. Watoto for example, chakula ilikuwa nilishe watoto wote, alafu kuna wale watoto wadogo wadogo, si unajua venye wanakula haraka haraka yani, ya? Ukiwa sana sana na watu wanakula kila kitu, wewe unabakishiwa viazi vyako viwili bila mboga, unaona?
Eh.
So mi ndo naambiwa now you can eat.
Ah.
Nachukua viazi vyangu viwili, sishibi. Nilikuwa nimezoea Afrika nakula ugali, nakula vizuri. Mateso, nilikonda kama mti, kama mti.
I say.
It was really bad. Kwangu, I think kwangu ilikuwa the worst. So jirani akaniona siku moja, akasema but unakaa mgonjwa mgonjwa, shida yako ni nini? Nikamwambia sikuwa nataka kusema kwa sababu ni marafiki, unaona. Ndio kuliko kwa jirani pia kulikuwa kuna Mkenya fulani alikuwa amekuja pia kama au pair. Ndio akaambiwa na huyu jirani mwingine akuja niongelesha niulize mbona niko hivyo. Ndio huyo au pair mwingine Mkenya, yeye alikuwa na experience because alikuwa amekaa huko more than one year. Ndio nikakuja nikamuelezea, akakuwa ananiita kwao nikunywe chai na mkate. Wazazi wale wakienda ananiita kisiri, naenda nakula, alafu narudi kwa hii nyumba nyingine. Unaona?
Mm.
Ndio siku moja akaniambia tu, wewe lazima utoroke hapa, hapo utakufa. Aliniambia hivyo kweli, aliniambia lazima ujue njia ya kutoroka hapa, utakufa na utarudishwa kwenu nyumbani.
Ah.
Ndio akanipatia njia, akanionyesha vichochoro pale naweza enda kuwasema hawa hii familia sasa, kwa sababu ile familia ilikuwa imeniambia nikifanya ujinga watanitia polisi na alafu watanirudisha nyumbani kwetu.
Yeah.
Sasa na mimi kurudi ndo yanitisha, na mimi sikuwa nataka kurudi, nilikuwa nasema no way, sina hata tikiti ya ndege ya kurudi, unaona.
Wanakutisha.
Ndio tukaenda huko, kwa hiyo kampuni nikawaelezea shida zangu. Wakaniuliza familia gani, nikawaambia familia, nikawapatia jina. Wakaniambia but hii familia iko kwa blacklist, unaona?
Oh, wana shida wale ile familia.
Yeah. Walikuwa wanajulikana kazi yao ni kutesa wafanyikazi, unaona?
Oh, ndio tabia yao.
Na hao tabia yao, na wako wanaruhusiwa kuleta mtu yote kutoka any other country. Hapo ndo niliponea, unaona? Hapo ndo niliponea kwa sababu walisema wako kwa blacklist, so hakuna venye unaweza rudi kwa hiyo familia tena. Now it's up to us tukutafutie familia nyingine as soon as possible, unaona?
Mm.
Mungu ni nani? Within a week nikapata a very good family.
Oh.
Madaktari wote, bibi daktari, bwana daktari. Na hapo ndio hao sasa walinispoil, yani walinitreat kama mtoto wao kabisa, yani kama mtoto wao.
Oh.
Alafu walikuwa na only one child wa miezi 6. Si ni raha sasa hapo? Hapo hakuna kazi,
Yeah. Mm.
Kuna umbwa.
hakuna mbwa, hakuna kazi. Alikuwa tu ni mtoto mdogo wa kumbeba, vyakula vyake mamake alikuwa anatengeneza hapo ananiachia. Mi kazi yangu ni kumlisha tu na kumbeba, kutembea tembea naye, unaona? Maisha yakawa mazuri, nikaongeza weight vizuri kwa sababu nilikuwa nakula vizuri, mpaka wakanikodishia nyumba pahali pengine, ndio nikuwe na hiyo freedom ya kufanya vitu, unaona?
Mm.
So mi nilikuwa natoka kwa nyumba yangu naenda kazini. What a life.
Yeah.
Maisha yakaanza vizuri. Yeah. Walikuwa madaktari wakani influence, wakaniambia sasa wewe tutakusaidia uingie wapi pia hospitali, unaona? Wakanitayarishia, wakanitafutia hizi practicals hospitali, wanaongea na madaktari huko ndio nipate nafasi ya kusoma, unaona? Na hapo ndio maisha yangu yakaanza kuwa hospitalini.
Na sijakuuliza huo ulikuwa ni mji gani hapo Ujerumani?
Nilikuwa kwanza Cologne, inaitwa Köln, but watu wanaita Cologne Kiswahili. Alafu nilipotoka kwa ile familia ya kwanza nikaenda Bonn. Bonn ilikuwa ni capital city ya Germany kitambo.
Yeah.
So ni hapo Bonn kuna hiyo Bonn University. Na hiyo Bonn University kuna Bonn University Hospital. Sasa hapo ndio Nilianza kufanya practical zangu, haulipwi but unafanya tu kazi, wanakutrain kupima watu, kudunga sindano na kila kitu. Mpaka ile wakati sasa unapata nafasi kutoka kwa serikali ya wewe kama kwa mwanafunzi wa kusoma unesi, unaona? So walinisaidia tu sana mpaka nikasoma, nikamaliza, nikaanza kupata pesa zangu, unaona? Na hapo kwa heka heka za kusoma ndio nikakutana na nani?
Na bwana Harun.
Na boss.
Sasa Haruni, na wewe nataka nisikie story yako ya kutoka kuingia Ujerumani.
Yeah. Sasa kuendeleza kidogo yake, kuna wadada pia kuna wanaume wanakuja wanafanya hiyo au pair.
Ya wanaume pia.
Sasa ukikuja kufanya au pair ama ukikuja kama au pair unapatiwa au pair visa. Sasa hiyo visa huwaga ni only for one year, kwa mwaka mmoja. Sasa hiyo mwaka mmoja ikiisha, utaambiwa either urudi nyumbani ama utafute njia ya kuweza kukaa huko Ujerumani bado. So kuna wale wanapata wanaume wanaolewa na wazungu wa Ujerumani, wanapata makaratasi zao, na kuna wale wanatafuta shule kama Lois, njia si rahisi but inawezekana.
Njia ngumu.
Wanaenda wanafanya kazi, wanakuwa kama nurse, wanakuwa kama daktari pia, na kuna wale pia wakimaliza wanarudishwa nyumbani because hawajapata njia ingine ya kuweza kubaki huko. Lakini sasa kuna hiyo njia, ukikuja kama au pair unaweza change visa, unaweza geuza visa ikuwe kama ya student visa, ama sana sana student visa ama nurse visa ama visa ya kuweza kuendelesha kubaki huko Ujerumani. So mimi sikukuja kama au pair, mimi nilikuja direct kama student. Nilikuwa nataka kusoma medicine Kenya, lakini Kenya kuingia medicine unajua, si shule mingi zina offer medicine classes ama medical courses huko Kenya. So it's very limited na ni ngumu sana kuingia medicine Kenya. Lazima ukuwe genius, lazima ukuwe umepata A+ ndio uweze kuingia medicine huko Kenya. So nili apply lakini sikupata huko Kenya since walikuwa wanachukua tu only a couple of students. Alafu kuna ndugu yangu mmoja, yeye pia alikuja, yeye alienda England kwanza, Britain, akakaa huko, akaenda Ujerumani akakuwa kama student, akafanya medicine student, akafanya medicine, akagraduate na akamaliza. Na sasa yeye alikuwa anajua njia za kuingia Ujerumani kama student directly ndio uweze kusoma medicine. So ndo siku moja nilikuwa naongea na yeye, akaniambia kuna njia vile unaweza kuja huku Ujerumani, because huko Kenya unajua, ukishamaliza shule na ni ngumu sana kupata kazi kama haujui watu na pesa pia si rahisi kupata. So nilikuwa very desperate na sikuwa najua ni nini nitafanya. So ndo akaniambia kuna njia ya kukuja Ujerumani na nifanye medicine, alafu after kufanya medicine Ujerumani naweza kuwa kama daktari. So ndo njia ya kukuja medicine kama medical student ama kuja kama student, lazima ufanye Ujerumani kwanza. You learn the language. So hiyo language nikaenda nikaisomea Goethe Institute Nairobi. Nikafanya hizo siku zilikuwa zinaitwa A1 na A2, so basic 1, basic level 1 na basic level 2, na hiyo ndo inaweza kuwezesha kuapply shule ingine hapo hivyo Ujerumani inaitwa Studienkolleg. So hiyo Studienkolleg ilibidi nifanye because hawakuwa na recognize Kenyan grades.
Kenyan. Yeah.
Wanasema huku Ujerumani level of teaching ya Ujerumani si kama ya Kenya, so lazima nionyeshe mimi naweza kusoma medicine huku Ujerumani pia. Yeah, so they didn't recognize my Kenyan grades as a whole.
Yeah.
So ndo ikabidi ni apply for Studienkolleg, of which I applied. Na before nifanye Studienkolleg, lazima ufanye a German test ndo uweze kuingia Studienkolleg. So ndo kuingia Studienkolleg nilifanya German test na nikapita. Kabla ya kufanya hiyo German test nilikuwa naishi na huo ndugu yangu kwa nyumba yake kadogo, tulikuwa tunashare kila kitu. Alafu ndo nikapita because Ujerumani kama wewe si student hauwezi kubalishwa kufanya kazi Yeah? Na hauwezi kubalishwa kuwa na makao yako mwenyewe, yeah? Kama hauna kazi na kama hauna student visa. Yeah? So ilibidi niishi na yeye hapo kwa nyumba yake kadogo. Watu walikuwa na share kitchen, tuna share kila kitu pamoja. So yeye pia bibi yake ule wa sahii wale wa mawana alikuwa anakuja anamtembelea. So bibi yake alikuja kumtembelea ama hiyo siku alikuwa girlfriend wake, ilibidi sasa lazima nitoke mimi niende nijipange. Yeah.
Sisi chuoni watu walikuwa wanaitwa napigwa exile.
Yeah, nilikuwa napigwa exile. So mimi nilikuwa napigwa exile. Na saa zingine nilikuwa naweza kupigwa exile kama wiki moja. So ilibidi hii student visa lazima ni, yeah.
Utafute sehemu ya kulala.
So ilibidi hii student visa lazima nipate by all means necessary, ndio niweze kupata kazi, nipate makao yangu. Ndio sasa hiyo wakati mtihani ilikuja nikaifanya, nikaipita, nikapata sasa student visa, nikakuwa admitted to Studienkolleg. So kukuwa admitted to Studienkolleg nikapata kazi. So kibarua.
Kibarua, ni kibarua, si kazi, kibarua.
So nilikuwa naenda Studienkolleg nasoma. Hiyo Studienkolleg
Ni kama student college.
ni bridging course, na?
Oh, okay.
So hiyo Studienkolleg ilibidi nifanye mathematics, ilibidi nifanye biology, chemistry, German na physics. Na hizo subject tano. Na hizo subject tano lazima uzifanye na Kijerumani.
Kijerumani.
So, yeah. So kama mimi nilikuwa nimezoea chemistry, kitu kama oxygen inaitwa oxygen na English.
Yeah.
Lakini sasa ukikuja Ujerumani inaitwa jina ingine tofauti kabisa, inaitwa Sauerstoff. Yeah? So ilibidi niweze kusomea hizi majina zingine mpya mpya na kila kitu. Alafu hata mathematics, hesabu tulikuwa tunafundishwa from the basics kabisa. So tunafundishwa 1 plus 1 is equals to 2, lakini na Kijerumani. Yeah? So ilibidi sasa lazima usome hizo vitu kama mtoto mdogo.
Kama grade 1.
Na haikuwa rahisi. Yeah?
Ngumu.
Haikuwa rahisi kabisa. Yeah? I think hiyo ndio ilikuwa the hardest part, sana sana huko Ujerumani nilianza.
Kusoma. Yeah.
Yeah? Hiyo ilikuwa ngumu sana. Different language kulearn ukishafikisha 20 something years of age ni ngumu sana.
Ngumu sana. Yeah.
Alafu sasa kuna watu wengine walikuwa wametoka other countries au wazazi wao walikuwa wanatumia pesa, so hawa haikuwa lazima waende kazini, yeah?
Naona pesa. Kibarua.
Lakini kibarua. Lakini sasa mimi nilikuwa natoka shule college, natoka classes, alafu baadaye classes zilikuwa zinaanza saa 2 zinaisha saa 7. So class ikiisha saa 7 naenda na kula haraka haraka, mimi naingia kazini baadaye.
Jikoni.
Naingia jikoni. So kazi yangu ya kwanza Ujerumani, kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa jikoni. Yeah, so mimi ndo ule nilikuwa naoshaga mavyombo najipanguza huko nyuma.
Huko nyuma.
Yeah.
Chakula kikibaki wala.
Yeah. Chakula zikibaki zikiletwa zile mambakiki, mambakshishi, mimi ndo nazikula hapo, unapatia ndo upate energy kidogo ndo uweze kuendelea na kazi. So hiyo kibarua nilikuwa nalipwa back then, hiyo ni 2005, nilikuwa nalipwa €6 per hour. So nilikuwa nafanya €6 per hour, alafu nilikuwa nafanya for 4 hours. Yeah, na saa zingine nilikuwa nafanya tu only 3 times a week. Yeah, because kama student hatukuwa tunakubalishwa kufanya kazi muda fulani, muda mrefu fulani. Yeah. So ulikuwa unakubalishwa per year ufanye kazi tu only 90 days a year. Yeah. So hiyo €6 per hour nilikuwa napata kutoka kwa hiyo kibarua, hiyo ndio ilikuwa lazima nilipe nao nyumba.
Ay.
Juu nilikuwa nimetoka na exile. Yeah. Hiyo ndo sasa lazima ujinunulie nao chakula. Hiyo ndo sasa lazima ulipe nao health insurance. Yeah? Na hiyo ndo sasa lazima ujibaie nguo na ununue mahitaji zako zile unahitaji. Yeah? Na nyumbani pia madada na mandugu pia wanajua nimefika Europe, nimefika majuu,
Majuu.
Uko vizuri.
wanajua huko kuna pesa.
Kuna pesa.
Yeah? So huko pia wananipigia masimu, wananiandikia messages, wanasema niwatumie pesa. So hiyo pesa kidogo hiyo nilikuwa napata, hiyo ndo nilikuwa najitegemea na hiyo ndo nilikuwa natuma nyumbani.
Dadangu apate pia yeye kusoma. So hiyo pesa kidogo until nikamaliza hiyo Studienkolleg, that one year ndo iliweza kunieka na pia kusomesha dadangu pia shuleni kule.
Na hiyo inaashiria kwamba hakukuwa na nafasi yoyote ya kufanya starehe, kula bata.
Hakuna starehe. Unatoka kazini, unatoka shule unaingia kibarua, ukitoka kibarua unaingia nyumbani, unaoga, unakula, unafanya homework.
Barua. Barua. Nyumbani.
Yeah. Wale wazazi wao walikuwa wanatumia pesa, wale walikuwa wanatoka shuleni wanaenda kwa lake, wanaenda wanapati, wanaenda wanakula maisha mzuri sana.
But
Yeah, lakini muda tukuwa nao kabisa. Muda, kuna Waafrika wengi sana wamekuja hiyo njia, na Waafrika wengi sana ilibidi wafanye kazi wakisoma. So ndo nikamaliza hiyo one year Studienkolleg, nikafanya a final exam hapo Studienkolleg. So Ujerumani wanasema ukitoka African countries ama Asian countries ama even other European countries, lazima upitie hiyo Studienkolleg na lazima ufanye hizo 5 courses kama unataka kufanya medicine. Alafu kuna mtihani mwingine wa mwisho utafanya after hiyo Studienkolleg. Alafu hapo hivyo ndo watachukua the mean grade, watachukua grade zako za nyumbani, watachukua grade zako za hiyo Studienkolleg, they add them both, alafu wa divide na 2, alafu hapo ndo utapata the mean grade.